Kiukweli mi sina kitu, alianguka unavyoona we, na tena tumishe za kule na huku, viwalo vyangu vya Ilala Boma. Mambo vipi? Mi naitwa Baltazar Eli Groman almaarufu kama Dayoo. Ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro na kabila langu ni Mchaga. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuonesha picha zangu tano ambazo zinanitambulisha mimi hapa Dayoo. Na ni picha za kitambo sana, so karibu kutazama. Katika picha zangu tano, mimi naona nitaanza na hii hapa. Nakumbuka hii ndio ilikuwa ofisi yangu ya saluni ambayo ndio nilikuwa nafanya viharakati vyangu, napata 200, 300, tunasaidizana na mama, maisha yanaenda. Na pia naweza kusema hii ni sehemu ambayo pia watu ambao nilikuwa nao ndio walifanya pia mimi nikaanza kuimba muziki, kwa sababu nafanya kazi lakini wananiambia tunaona kama unapoteza sana muda wako, ni kwa sababu una kipaji, unaona wenzako ambao wanaimba wamefika mbali. Kwa hiyo saluni hii imenipa vitu vingi sana, na pia mabraza ambao walikuwa wananifanya nipate hamu ya kufanya muziki walikuwa wako hapa nafanya kazi wote. Kipindi hicho ambacho nafanya kazi ya kunyoa, kwanza kabisa haikuanza kwenye saluni, nilikuwaga tu nikirudi shule kuna washikaji wananiambia tunyoe. Kwa hiyo nilikuwa na kitana changu na viwembe. Kwa hiyo watu tofauti tofauti walikuwa wanakuja na wanyoa kwa shilingi 300, 200 kipindi hicho. Kwa hiyo nilipokuja kumalizana na shule ndo kuna bro akaniambia kama una uwezo wa kunyoa na kitana basi unaweza pia ukajifunza kutumia mashine. So akawa ananifundisha pale, ikaenda mwisho wa siku nikawa nafanya naye pale kazi, nikawa napata hizo hela. Kwa hiyo nikaanzaga pale, na haikuwa ofisi yangu, nilikuwa nimeajiriwa tu kama watu wengine. Na picha yangu ya pili ni hii hapa. Hii picha nakumbuka kulikuwa kuna show ambapo nilikuwa naishi Gongo la Mboto kwa Moshi Bar. Kwa hiyo waliambiwa wasanii waende wengi waweze kupata nafasi ya kusapotiwa ama kufanya show watu wakuone. Mimi nakumbuka nilikosa nafasi, nikaambiwa sina kipaji. Na kila ninapoitazama hii picha alafu nikijitazama leo naona kabisa hakuna mtu yote ambaye anaweza kunikatisha tamaa kwenye hichi nakifanya, kwa sababu nilishakatishwa tamaa lakini nikapambana na leo nimefika hapa. Nakwenda kuelezea picha yangu ya tatu. Picha yangu ya tatu ni hapa kama unavyoona. Huyu ni Queen Darleen akiwa na mimi, ni miaka mingi sana. Nakumbuka hichi kipindi ndio Rich Mavoko anasainiwa Wasafi. Hii siku nilikuwa niko nyumbani. Nilivyokuwa nyumbani washikaji zangu wanampenda sana Diamond. Kwa wakaniambia Diamond leo atakuwa airport anapokea Rayvanny katoka kuchukua ile tuzo. So wakaniambia tujumuike wote twende kuwapokea, unajua zile ya. So nikajumuika nao na mimi ndo kwa mara yangu ya kwanza kuwaona wasanii. So nilimuomba picha Queen Darleen, nikapiga naye picha. Kwa nini nimeweka hii picha? Kwa sababu kuna siku nishawahi kumuonesha Queen Darleen kipindi ambacho nimeshaanza kupata nafasi kwenye muziki. Nikamuonesha hii picha, tulipigaga wote airport, lakini hawezi kukumbuka kwa sababu ashakutana na watu wengi tofauti tofauti. Picha yangu ya nne ni hii hapa. Hii picha ni mara nyingi nimekuwa nikiposti sana kwa sababu ndo picha yangu ya kwanza kuipiga kwenye maisha yangu. So story yake nilikuwa tu tumetoka zetu kucheza mpira, tumeshaoga, ndo kipindi tunakuwa kuwa sasa. Ya, tumependeza vizuri, tunaenda kupiga mingo, tunatafuta wachumba. Kwa hiyo naipenda kwa sababu tu ni ndo picha yangu ya kwanza kupiga katika maisha yangu. So nimeweka kwenye listi pia. Kwanza kabisa kujiunga katika mitandao ya kijamii nimejiunga zamani sana, kwa sababu hizi picha ni za udogo kabisa. Waga ni Facebook tu. Nilijiunga tu kama Kama kitu tu, kwa sababu watu wanafanya wengi, alafu we pia umepata access ya kupata simu, na mimi nikawa nimejiunga huko, nikawa na post. Sikuwa nawaza kwamba mitandao ya kijamii inaweza kaja kunisaidia kitu gani, lakini nilikuwa naona tu kama sehemu ya kuposti tu vitu vyako nafurahia. Lakini nimekuja kugundua kitu kimoja, ukiacha kunisaidia kwenye muziki wangu, kwamba inatunza kumbukumbu nzuri sana, kwa sababu bila kuziposti kule hizi picha sidhani kama ningekuwa nazo. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa natamani kujikumbusha nilipotoka, huwa naenda kuzitazama hizi picha zangu kwenye mtandao wa Facebook. Ya, lakini na mitandao ya kijamii imenisaidia vitu vingi sana. Hiyo pia ndio imenipa nafasi ya mimi kuonekana kirahisi zaidi, kwa sababu mimi nimetokea kwenye mitandao. Yeah. Picha ya tano naweza kusema hii si picha, lakini hii ni cover ya nyimbo ambayo ilikuwa iko YouTube, na wimbo huu unaitwa Tuli. So naweza nikauelezea pia. Na huu wimbo ndo wimbo wangu wa kwanza kabisa kurekodi katika maisha yangu. Ni wimbo ambao nilikuwa nimekata tamaa tena kwa mara yangu ya kwanza, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naimba nilikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa siko serious. Unajua zile unapata nafasi sehemu ya kusaidiwa, mara unaenda shule, mara unafanyaje. Kwa hiyo nikawa nimeachana na mambo ya kuimba. Ila nilivyoanza sasa kwenda masaluni, naanza kunyonyoa ndo nakuwa sasa. Hapo shule nishamalizana nayo, ndo wimbo wangu wa kwanza kwenda kurekodi ulikuwa unaitwa Tuli, ambao nilirekodi Temeke kipindi hicho. Kuna jamaa tu alinicheki kwenye Instagram, nilikuwa nimejirekodi tu clip naimba nyimbo ya Rich Mavoko. So yule jamaa akawa amependa, akasema Rich Mavoko alipost, akawa amependa akasema huyu dogo naomba nimsaidie kupeleka sehemu ya kurekodi. Yeah. So nilivyoona ile comment yake nikamcheki kwenye DM. Nikamwambia bro, ni mimi hapa. Akaniambia basi nakupa namba, kuna producer yuko Temeke, uende pale ukafanye kazi. Na hapo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kurekodi wimbo ambao uko serious. Mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa naipenda nyimbo ya Belle 9 Nilipe Nisepe. Kwa nini nilikuwa naipenda? Tabia ilijengwa na mdogo wangu. Kwa sababu ilikuwa nikiwa nasikiza sikiza nyimbo na sababu nilikuwa nakaa na mdogo wangu. Kwa hiyo nikiwa nasikiza sana zile nyimbo nyingi nyingi, ananiambia niirudie ile. Kwa hiyo nikawa nairudia. Alafu sasa kuna siku nimekaa naye, ni mdogo tu. Nimekaa naye akawa ananiimbia ile nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo niliona kitu cha ajabu sana, kwa nini huyu kaipenda hii nyimbo, basi itakuwa ni nyimbo nzuri. Na mimi kuanzia hapo nikawa naisikiliza sana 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 sana.
Uliniahidi baada ya wiki 2, sasa yapita miezi 5. Pesa zangu ni zaidi ya 200,000, hujanirudishia hata senti 5. Nataka kuamini we tapeli, hasa mbona upo nje ya makubaliano?
Yeah, kama hivyo nakumbuka hivyo. Mimi mahusiano yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuhisi hiyo kitu. So nilivyoingia nilijikuta nampenda sana huyo mtu ambaye niko naye. Kuna vitu vingi tukawa najifunza pia maisha na vitu vingine, kwa sababu ni hatua ya ukuaji. Ya, kwa baada ya hapo kuna maumivu pia na maisha mengine yanaendelea, lakini ilikuwa yako fresh tu.
Kiukweli mi sina kitu, alianguka unavyoona we. Na tena tumishe za kule na huku, viwalo vyangu vya Ilala Boma.
Huo ndo wimbo wangu wa kwanza kabisa kuutoa, ambao ulikuwa ni wimbo wangu pendwa, lakini pia ndo wimbo ambao umenitambulisha kwa watu baadhi, na baada ya hapo tukawa tuna mwendelezo mzuri wa nyimbo zingine. Wimbo unaitwa Utalala. Nakumbuka nimeurekodi ni muda mrefu sana. Mimi huwa narekodi nyimbo na kuja kuzitoa baada ya miaka 3 mbele, miaka 2 inakuwaga hivyo, kwa mimi narekodi sana. Wimbo niliufanya Kinondoni. Nakumbuka kipindi hicho natoka nyumbani na kwenda studio hapo Kinondoni, ambapo ni jamaa tu nilikuwa nimekata tamaa ya muziki. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napitia shida sana, lakini pia nyumbani maisha magumu. Nikawa naona napoteza muda sana kwenye muziki. Ni bora nikafanye kazi niwe napata 200, 300, pia nyumbani wana maisha yanaendelea. Kwa hiyo alinitafuta, kuna brother ambaye ni producer wa nyimbo zangu kama mbili, anaitwa Alright. Kanicheki kaniambia, ndio sasa hivi ya wimbi. Nikamwambia Naimba, lakini nimeamua kwa kipindi hichi kifupi nipumzike kwanza, ni kwa sababu hali inakuwa ngumu. Mama kila siku anauliza naimba na mbona hufanikiwi? Unajua, akaniambia njoo nitakurekodia nyimbo 5, ndio tukarekodi wimbo wangu huo, na kuna nyimbo zingine ambazo zimetoka pia zimefanya vizuri. Kwanza mimi sijabahatika sana kulelewa na babangu, nimelelewa na mamangu kwa miaka yote. Tumepitia katika haso kubwa sana ni kwa kiasi ambacho mimi nakumbuka kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha ambayo tumeyapitia tukiwa wadogo, familia yetu tulishawahi kulala nje, yani nje tulikuwa tuna nyumba kwa sababu ilitokea matatizo kati ya baba na mama, na baba ndo alikuwa amepanga. Kwa hiyo baba alivyoondokaga, mama akawa amekosa sehemu ya kwenda, pia hata ndugu walikuwa hawana msaada wowote. Kwa hiyo sisi tukawa tunalala nje. Nakumbuka kipindi ambacho tunakaa huko Majoe ni kama miezi 5 6 hivi, ndo mama ndo akaanza kujishughulisha shughulisha na kazi kazi, ndo akapataga pesa akaenda akapanga. Kupanga akawa anauza pombe za kienyeji, katusomesha kwa hizo hizo pombe, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mamangu alijenga kwa hizo hizo kwa biashara hiyo. Lakini kwa sasa hivi mwanae huyu ambaye alinisaidia katika kipindi changu chote cha maisha yangu yote, nikaanza kuimba, nikapata riziki na baraka pia na kusaidia mama. Kwa hiyo sasa hivi hauzi tena zile pombe, kwa sababu alikuwa anakamatwa anapelekwa polisi. Yani mapolisi walikuwa waishi nyumbani kila baada ya siku 3 4 naenda polisi mamangu. Kwa hiyo nilikuwa sijisikii vizuri. Kwa hiyo ndoto ambayo nilikuwa natamani kuitimiza ni kuona siku moja mamangu ameacha kufanya ile biashara. Mimi naweza sema najutia sana kwa sababu mimi nilikuwa sipendi shule. Kwa hiyo najutia kwa sababu nimekosa vitu vingi, nimekosa elimu. Unajua elimu ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, haiwezi kuelezea kwa sababu ukiwa hauna elimu kuna vitu kabisa unaviona unavifanya haviko sawa. Mimi tukio ambalo siwezi kulisahau ni ile kulala nje kwa muda mrefu sana. Yaani naamka asubuhi, naamka nje, narudi nyumbani ni nje. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini matukio mengine ambayo kwa yananiumiza zaidi ni kuona mamangu anakaa polisi, anafua, yaani narudi nyumbani, natoka shule narudi nyumbani nakuta mama hayupo. Kakamatwa na polisi, analala polisi siku 3. Ndio ndugu anajichanga changa, tunamtoa, anarudi, anatupigania. Kwa hiyo ni hivyo. Ndoto kila mtu akiwa mdogo alikuwa anawaza vitu vikubwa sana. Mimi nilikuwa nawaambia watu natamani kuja kuwa pilot, lakini sikuwa napenda shuleni, nilikuwa sijui ni utoto ama kitu gani.